Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, katika majlisi yetu hii ya nne tutakuwa na nukta tano insha Allahu ta'ala. Nukta ya kwanza, tutaendelea kumkinaisha huyu kijana Shafi Basalim hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi, kwamba ad-da'wati salafiyya wasalafiyin imetakasika na wala haina mafungamano na ugaidi na watu wake, si kwa karibu wala kwa mbali. Hilo limefahamika katika majlisi zilizopita, walillahi alhamdu wal minna, lakini tunaendelea kumfahamisha na kumkinaisha, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza katika njia ya sawa sawa. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni hiyo, tunamkinaisha kwa kumuonesha kwamba wale wasemaji waliokuwa wanazingatiwa kwamba ni mashekhe na maulamaa wa makundi hayo, wao wenyewe wanathibitisha na kuonesha kuwa wao hawakuwa masalafi, bali wao walikuwa wanafuata mrengo na mafundisho ya Sayyid Qutbi, ambayo kwamba tumeona kwamba itikadi yake ni itikadi ya kisufi, itikadi ya kimu'tazila, itikadi ya kiashaira. Kwa hiyo hawana fikra zao au fikra hizo hazina mafungamano na usalafi wala masalafi, si kwa karibu wala kwa mbali. Katika kulithibitisha hili tutataja maneno ya watu watatu miongoni mwa wasemaji na walikuwa wakizingatiwa kuwa ni mashekhe wa makundi hayo. Mtu wa kwanza tutakayasoma maneno yake ni mtu mmoja anafahamika kama Abu Mus'abi As-Suri. Abu Mus'ab As-Suri huyu ni mmoja katika wasemaji na aliyekuwa akizingatiwa kuwa ni shekhe katika mashekhe wa hayo makundi yenye fikra za kigaidi. Na kauli za watu hawa amezitaja au amezinukuu al-Imam ad-Doktor Ibrahim ibn Saleh al-Muhaimid hafidhahu Allahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Qissatul Kamila li Khawariji Asrina. Tunazinukuu kauli zao kupitia kwenye kitabu hiki kwa kuwa amezitaja kauli hizo na kutaja marejeo. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni Abu Mus'ab as-Suri al-Khariji al-Mariq, alikuwa ni khariji mkubwa huyu katika magaidi. Anasema kama anavyonukuu hapa Ad-Doktor Ibrahim ibn Saleh al-Muhaimid hafidhahu Allahu ta'ala kwamba Abu Mus'ab as-Suri amesema kwenye kitabu chake kinachoitwa Da'watu al-Muqawamati al-Islamiyyah al-Alamiyya ukurasa wa 38, anasema Raidu al-fikri al-jihadi fi al-asr al-hadithi kana bila shakkin Sayyid Qutb. Raidu al-fikri al-jihadi fi al-asr al-hadithi kana bila shakkin Sayyid Qutb.
Faqad dhamma kitabuhu fi dhilali alqur'ani khulasata nadhariyat alharakiyya lilfikri aljihadi almuasir, wa kana kitabuhu Maalim fi at-tariq huwa al-aham ala sighari hajmihi. Anasema raidu alfikri aljihadi fi al-asr alhadith, kiongozi wa fikra za kijihadi katika zama hizi alikuwa bila shaka yoyote ni Sayyid Qutb. Kwa hakika kimekusanya kitabu chake Fi Dhilali al-Qur'ani ufupisho wa nadharia za kiharakati, harakati za fikra za kijihadi, jihadi ya kisasa. Na kilikuwa kitabu chake Maalimu fi Tariq ndiyo kitabu kilichokuwa cha muhimu zaidi, pamoja na udogo wa umbile lake. Wa hawa khulasata dhalika alfikr wa turuhatihi aljihadiyati alinqilabiyati athawriya, wa kawanat maktabatuhu alwasi'a min alkutubi alukhra manhajan mutakamilan lifikrin jihadiyin harakiyin muasir. Kwa hiyo almuhim, maelezo yake yanamaanisha na kuonyesha wazi kwamba kiongozi ambaye amewaongoza wao hayo makundi ya kigaidi katika hayo mambo wanayoyafanya si mwingine isipokuwa ni Sayyid Qutb. Huyu ni msemaji wa kwanza katika wasemaji wa hayo makundi, akithibitisha wazi kwamba yeye si salafi, wala fikra hizo hawakuzitoa katika ad-da'wati salafia wala kutoka kwa mashaikh wa kisalafi, bali wamezichota fikra hizo kutoka kwa Sayyid Qutb ambaye ni mwenye itikadi za kisufi na itikadi za kimu'tazila. Msemaji wa pili katika wasemaji wa makundi hayo ya kigaidi ambaye tunamtaja na kuthibitisha maelezo yake ni nani? Ni mtu mmoja ajulikanaye kama Abu Muhammad Al-Maqdisi. Abu Muhammad Al-Maqdisi huyu pia ni katika waliokuwa wakizingatiwa kuwa ni mashekhe na maulamaa wa makundi hayo ya kikhawariji, naye anathibitisha wazi kwamba hayo mafunzo hayo wameyachota na kuyapokea kutoka kwa Sayyid Qutb. Anaeleza kwenye kitabu chake kinachoitwa Mizanul I'tidal, kitabu cha Abu Muhammad al-Maqdisi katika kurasa nambari 5, kama anavyotunukulia hapa Ad-Doktor Ibrahim ibn Saleh Al-Muhaimid hafidhahu Allahu ta'ala, kwamba amesema Abu Muhammad Al-Maqdisi amesema al-ikhwanu alladhina qad ardha'una adh-dhilalu wal-ma'alimu wa ghayruhuma min kutubi sayyidin wa akhihi wal-mawdudi radha'atan fi tawri al-hadanati ani bidayat al-hidayah. Anasema na ndugu ambao kwa hakika wametunyonyesha sisi mpaka tukaanza kuota nyama zile, tukaanza kuelewa na kutambua kwamba ni kitu gani tufanye. Ndugu waliotunyonyesha sisi wakatunyonyesha zile fikra tukazinyonya, ni kitabu Adh-Dhilal fi Dhilal al-Quran cha Sayyid Qutb na kitabu Al-Maalim fi Tariq ambacho ni kitabu chake Sayyid Qutb, wa ghayruha, na vitabu vinginevyo, min kutubi Sayyidin, katika vitabu vya Sayyid Qutb. Hivi ndivyo vitu ndio vitabu ambavyo vimetunyonyesha sisi mpaka tukazifahamu fikra hizi na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ni msemaji wa pili katika wasemaji wa makundi hayo, akithibitisha wazi kwamba wao si masalafi wala fikra zao Hawajazitoa katika da'wa salafia wala kutoka kwa mashaikh wa kisalafi. Na msemaji wa tatu na wa mwisho ni Ayman al-Zawahiri. Ayman al-Zawahiri ambaye ni katika viongozi wa Tanzimu al-Qaida au Al-Qaida, rafiki yake na Usama bin Laden, wote kitu kimoja. Ayman al-Zawahiri pia naye anathibitisha wazi kwamba mambo hayo ya kigaidi ya kulipua na kadha na kadha wameyarithi kutoka kwa Sayyid Qutb. Haya ameyasema kwenye kitabu chake kinachoitwa Qissatu Jamaati al-Jihad, Qissatu Jamaati al-Jihad, katika ukurasa nambari 14 anasema Ayman al-Zawahiri: ba'da qatli Sayyid Qutb wa rufaqihi wa i'tiqali al-alaf min abna'i al-harakati al-islamiyyati hasala min jarra'i dhalika tafa'ulun fawran ma'a afkari Sayyid Qutb wa da'watihi wa bidayatu tashakkuli nawati al-harakati al-jihadiyyati al-mu'asira fi Misr, wa hakadha تكونت النواة التي انتمى إليها كاتب هذه السطور. Kwa anasema baada ya kuuliwa Sayyid Qutb na jamaa zake na kufungwa maelfu ya watu wa harakati ya Kiislamu, yani wenzake waliokuwa katika harakati hizo za kigaidi, basi kukapatikana kwa sababu ya hilo tafaul, yani kule kuitikia kuelekea katika fikra hizo tena kwa haraka zaidi, ma afkari Sayyid Qutb wa da'watihi, kilichopelekea watu kuamka kwenda haraka katika mambo hayo ni fikra za Sayyid Qutb na da'wa yake, mpaka mwisho wa maelezo yake. Kwa hiyo hawa wote ni katika wasemaji wa makundi hayo ambao wanathibitisha wazi kwamba hizo fikra wamezirithi kutoka kwa nini? Kwa nani? Kutoka kwa Sayyid Qutb ambaye alikuwa ni mwenye itikadi za kisufi kama tulivyoeleza. Nukta ya pili ambayo tunaizungumzia hapa, huyu kijana amemzungumzia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na kumsingizia kama ilivyokuwa kawaida ya watu wa bid'a, hawana uadilifu wanapokuwa wanamzungumza Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa akamtaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, akadai kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab alifikishwa hapo alipofikia, yani kwa madai yake alikuwa anakusudia kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliua Waislamu, kitu ambacho sio kweli. Kwa akadai kwamba alifikishwa hapo na rai zake na fikra zake.
Alifikishwa huko na rai zake na fikra zake.
Fikra gani hizo? Akataja fikra ya kwanza, anadai anasema Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alianza na fikra za kuwakufurisha Waislamu.
Kwa hivyo Muhammad bin Abdul Wahhab alianza na fikra za kuwakufurisha Waislamu. Alikuja na fikra za Uislamu mfinyu kweli kweli.
Na hii si kweli, huu ni uongo wa wazi kabisa. Na kama ana uthibitisho anatakiwa atuoneshe uthibitisho huo kupitia vitabu vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, yeye mwenyewe atuoneshe.
Kwamba tizama kitabu chake hiki hapa, kama ni Kashfu Shubuhati, kama ni Al-Usulu Thalatha, kama ni Al-Qawaid Al-Arba'a, kama atuoneshe kwenye vitabu vyake ni mahala gani Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala amewakufurisha Waislamu akasema Waislamu ni makafiri. Lakini hilo halipo, halipo jambo hilo. Na kama kawaida ya hawa jamaa, wao humsema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kwa rai zao na mitizamo yao na kupitia maneno ya mahasimu wake na wagomvi wake na maadui zake. Kwa hiyo anatakiwa athibitishe hilo liko wapi kwenye vitabu vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Sisi tunasema kwamba hilo jambo si kweli, na yeye mwenyewe Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala amebainisha itikadi yake. Vitabu si vipo, tafuteni vitabu vyake alafu mje mtuoneshe ni mahala gani ambapo ameonesha kwamba katika misingi ya da'wa aliyoifanya ni kuwakufurisha Waislamu. Ukirejea katika risala aliyoiandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kuelekea kwa watu wa mji wa Al-Qasim akibainisha itikadi yake, risala hii imekusanywa kwa kupokeshwa katika rasail ambazo zimewekwa katika kitabu kimoja, kitabu chenye mutuni 107. Kwa risala hii ikapewa jina la Aqidatul Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Kwa Sheikh Muhammad aliandika barua na ujumbe kwenda kwa watu wa Al-Qasim akibainisha itikadi yake. Hebu tusikilize itikadi yake, anasemaje? Anasema, bismillahir rahmanir rahim, ushhidu llaha wa man hadharani min almalaikati, namshuhudisha Allah na walionihudhuria katika malaika. Wa ushihidukum, na nakushuhudisheni nyinyi watu wote, anni a'taqidu, kwamba mimi naitakidi na ninaamini, ma atakadatuhu alfirqatu najiyatu, kile ambacho walichokiitakidi na kukiamini alfirqatu najia, ambao ni ahlu sunnati wal jamaa, min alimani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da almauti wal imani bil qadri khairihi wa sharrihi, katika kumwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na kufufuliwa baada ya kufa na kuamini qadar khairi yake na shari yake. Akaendelea Sheikh rahimahullahu ta'ala mpaka alipofikia kusema, akibainisha itikadi yake akasema, wala ukaffiru ahadan min almuslimina bidhanbin, na wala katika itikadi yangu mimi simkufurishi yoyote katika Waislamu kwa sababu ya dhambi aliyoifanya, dhambi ambayo haijafikia katika kufuru wala shirki. Wala ukhrijuhu min dairati lislami, na wala siwezi kumtoa yoyote katika duara la Uislamu. Kwa hiyo ndio itikadi ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa anatakiwa huyu kijana atuoneshe ni mahala gani kwenye vitabu vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alipowakufurisha Waislamu na ni katika jambo gani. Hana jambo hilo zaidi ya kwamba atakayoyaleta ni masingizio na uongo, kama mtakavyokuja kuona kwamba kuna mahala amesema uongo kabisa, na yale ambayo ni kweli kwamba shekhe hapa alisema kwamba huu ni ushirikina, huu ni ukafiri, naam, ameyafanya hayo kwa kupita katika njia ya waliomtangulia, si kwamba yeye amekuja kuyaanzisha. Naam. Sasa huyu kijana akaanza kubainisha yale aliyodai kwamba eti Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah aliwakufurisha watu kwa sababu ya hayo. Katika nukta ya nne akasema, akaonesha kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala amewakufurisha Waislamu kwa sababu ya ziyaratul qubur, kwenda kutembelea makaburi. Kwa hiyo kijana akasema ziyaratul quburi Kwamba Sheikh Muhammad alisema ziyaratul quburi hii ni shirki, na tawassuli akasema kwamba haya ni masala ya kuomba masanamu.
Ziyaratul qubur hii ni shirki, tawassul haya ni masala ya kuomba masanamu.
Kwanza hapa kuna uongo, kuna uongo. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala haja mkufurisha yoyote katika Waislamu eti kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ziyaratul quburi, watu kwenda kuzuru makaburi, kwenda kuwaombea dua wale marehemu. Sheikh hajamkufurisha mtu yoyote kwa sababu ya hilo, na kama lipo basi atuoneshe ni mahala gani. Vitabu vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab viko tele, atuoneshe kwenye kitabu gani Sheikh amesema kwamba wenye kwenda kuzuru na kutembelea makaburi hao ni makafiri au ni washirikina. Mahala gani amesema? Hakuna aliposema maelezo haya. Kwa ni masingizio tu, ni mambo ya urongo. Na pia katika nukta ya tano akaonesha kwamba eti Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala amewakufurisha watu na kusema kuwa ni washirikina kwa sababu ya kufunga safari kwenda kuzuru makaburi au kwenda kuzuru kaburi la Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, shaddu rihali, yani kwenda kulizuru kaburi la Bwana Mtume. Haya yote ni mambo ya uongo. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala hakuna mahali popote ambapo amesema kwamba shaddu rihal liziyarati qabri nabii sallallahu alaihi wasallam shirkun, kwamba kufunga safari kutoka sehemu za mbali kwenda kwa ajili ya kulizuru kaburi la Bwana Mtume ni shirki. Hakuna mahali ameyasema hayo maneno, bali huo ni uongo ambao wanamchomekea. Na kama yapo hayo maneno atuoneshe hapo kwenye kitabu gani, na sio kunukuu au kuleta maneno kutoka kwa watu ambao ni wagomvi wake na wapinzani wake. Tumeelewana? Huo ni uongo. Lakini huyu kijana anatumia lugha hizi kwamba shekhe aliwakufurisha watu kwa sababu ya kwenda kuzuru makaburi au kushaddu rihal, kufunga safari. Kuna kitu anakikusudia, kuna kitu anakikusudia, lakini hakukiweka wazi. Alitakiwa aweke wazi, sawa. Kwa hiyo amesingizia au amesema uongo. Anachokikusudia huyu kijana, anakusudia kile kitendo kilichokuwa kikifanywa na baadhi ya masufi na mashia ithna asharia. Wao wanapokwenda kwenye makaburi hao wanaoita mawalii au masharifu, hawaendi kwenda kwa lengo la kwamba wanakwenda kuzuru. Wanakwenda kwa lengo la kwenda kuwaomba wale wafu, kwenda kuwaomba shida zao. Sasa hiki ndicho anachokikusudia huyu kijana asiyejitambua. Sasa hili jambo la watu kwenda kuwaomba watu waliokufa kwenye makaburi, watu wakawaita wale, ewe fulani, ewe walii wangu na kuomba na tuletee mvua sijui na hivi. Haya mambo ni mambo ambayo kwamba ni ushirikina, na hili si jambo ambalo amelianzisha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, bali ni jambo ambalo linafahamika tokea katika zama za wanawachuoni waliopita kwamba kitendo cha kwenda kuwaomba watu waliokufa katika makaburi yao shida zako, wao ndio wakusaidie wao kama wao, huo ni ushirikina, wala hakuna shaka katika hilo. Kwa hili ni kweli Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ameeleza wazi bila kificho kwamba kwenda kuwaomba watu waliokufa na kuwaita kwamba wakusaidie, huo ni ushirikina, hakuna shaka katika hilo. Hayo ameyasema, na huyo ndio haki, na hivyo ndivyo walivyosema maulama waliotangulia. Hajalianzisha yeye jambo hilo. Hajalianzisha yeye jambo hilo. Al-Imamu San'ani anafahamika, sidhani kama kuna mtu ambaye ni sufi atakayekuja kuthubutu kusema kwamba Al-Imamu San'ani sahibu Subul Salam kwamba eti ni alikuwa ni Wahabi.
Anafahamika Alimamu Sanaani rahimahullahu taala. Ukirejea kwenye kitabu chake Alimamu Sanaani rahmatullahi taala alaihi, risala yake au kitabu chake kinachoitwa Tathiru al-I'tiqad an Adran al-Ilhad rahimahullahu taala, anasema rahimahullahu taala, anasema kwenye kitabu chake hiki anasema rahimahullahu taala, wakadhalika tasmiyatu alqabri mashhadan wa man ya'taqiduna fihi waliyan la yukhrijuhu an ismi as-sanami walwathani idh hum muamiluna laha muamalat almushrikina lilasnami. Anasema na kadhalika vile vile kuita kaburi kwamba ni mashhad, na wale wanaoitakidi kwamba ni mawalii, hilo halilitoi hilo kwenye jina la sanamu na mzimu, kwa sababu wao wenye kuyafanya hayo wanaamiliana na kaburi, na makaburi hayo kama vile walivyokuwa washirikina wakiamiliana na masanamu. Wayatufuna bihim tawafa alhujjaj, na wanakwenda kuyazunguka yale makaburi kama vile mahujaji wanavyozunguka Alkaaba. Wanasema wayastalimunahum istilamahum liarkani albait, na wanayagusa makaburi yao na kutaka baraka zao kama vile wanavyogusa nguzo za Alkaaba. Wayukhatibuna almayita, na wanawasemesha na kuwaita wale waliokufa, bilkalimati alkufriya, kwa maneno ya ukafiri. Min qaulihim, kama vile kauli yao wanapowaita watu wale waliokufa kwenye makaburi yao, wanasema ala Allahi wa alaika, namtegemea Allah na kutegemea na wewe walii wangu uliokuwa kwenye kaburi. Wayatifuna biasmaihim inda shadaid, na wanayaita majina yao wakati wa shida, wanawaomba fulani bin fulani, kwenye kaburi lako tunakuomba utusaidie, tuna njaa, tuna hiyo, yani wanaomba watu waliokufa yani. Wa kullu qaumin lahum rajulun yunadunahu, na kila watu walikuwa wana mtu wao wanayemuita kwenye kaburi. Fa ahlu al-Iraqi wal-Hindi yad'una Abdul Qadir al-Jailani, watu wa Iraq na watu wa India wao wanamuomba Abdul Qadir al-Jailani aliyekufa, yupo kwenye kaburi lake huko Iraki, wanamuita na kumuomba. Wa ahlu at-tahaimi lahum fi kulli baladin mayitun yahtafuna bismihi, na watu wa Tehama nao vile vile katika kila mji walikuwa na maiti ambaye wanamuita kwa jina lake. Yaquluna, wanasema ya Zailai, ewe Zailai, yabna al-Ujail, ewe mtoto wa Ujail. Wanaona. Wa ahlu Makkah wa ahlu Taif, na watu wa Makkah na watu wa Taif wakienda kwenye kaburi la Ibn Abbas wanasema yabna al-Abbas, ewe mtoto wa Abbas, na kuomba utusaidie. Wa ahlu Misr, na watu wa Misr, ya Rifai, wanakwenda kwenye kaburi la Rifai wanamuita ewe Rifai tusaidie, ya Badawi, ewe Badawi tusaidie. Shaona. Na mwisho akasema wa hadha huwa biainihi fi'lu almushrikina fil asnami, na haya yenyewe matendo haya ndiyo matendo waliokuwa wakiyafanya washirikina kwenye masanamu yao. Kwa hiyo ni ushirikina, wala ni jambo lisilokuwa na shaka yoyote kwamba kuyafanya hayo ni shirku billahi tabaraka wa taala. Na huu ndio msimamo wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Na ndiyo maana al-Imam al-Qurtubi rahimahullah kwenye tafsiri yake alipokuwa anaitolea tafsiri aya katika surati Fatir, Allah tabaraka wa taala aliposema in tad'uuhum, mkiwaomba wao, la yasma'u du'aakum, hawatosikia maombi yenu, walau sami'u mastajabu lakum, na wala hata kama wangesikia wasingekujibuni. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama wataukana ushirikina wenu huwa kwenda kuwaomba. Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala akasema baada ya maelezo yaliyopita, thumma yajuzu an yarji'a hadha ila alma'budina mimma yaqilu, kisha yafaa kurejea hii aya Vyenye kuabudiwa katika wenye akili, kalmalaikati waljinni walambiyai washayatini, kama vile malaika na majini na manabii na mashetani. Sawa, watu wakawa wanawaomba hao, yote yataingia huko kwamba huo ni ushirikina, na siku ya Kiyama wataukana huo ushirikina ambao unafanywa. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala hana jipya aliyokuja nayo kuyafundisha, ni yale yale mafundisho ya Uislamu na mafundisho ya Mtume na fafanuzi za maulamaa waliotangulia. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.